Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana. Ama ndio ya kuficha simu?
Unaona umeuza watoto wenyewe na tumekufuata tumekupata. So ile kitu iko, wewe tutaenda na wewe station.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Uende ufike pale, uende uandikishe statement kila kitu.
Afande, mimi sitaki kwenda, si nishakwambia kila kitu.
Unajua, wacha nikwambie, hatuwezi fanya.
Unajua mtu akiwa ameongea ukweli, hakuna ati kushinda ukishinda nini.
Wewe ni suspect. Sikiza. Wewe ni suspect. Suspect maana yake aidha umeongea uongo, umeongea ukweli, lakini cha ukweli ni kwamba wewe umeuza watoto.
Lazima ufike huko.
Si ni kweli? So hakuna venye unaweza kuniambia na ushanielezea vizuri, ushauza wawili na kuna message inaonyesha hawa wengine sita na kuna wawili ulikuwa na order.
Mhm. Mhm.
Huwezi kuniambia sasa nikuacha hapa mi niende station. Naenda kusema nini huko na nimekupata? Si wewe ndio nilikuwa nimekuja kutafuta. Tukitoka station na huyu tumetoka huko, hata wakubwa wanajua tumekuja kutafuta mtu huku. Although sikuwa nimejua jina yako ndio nimeambiwa unaitwa Mary, lakini wanajua kuna somebody ameendewa na ni wewe nimekupata.
Mhm. Mhm.
Sasa inakuwaje niseme ati nifike huko? Sasa unataka niende nifike huko niseme umeniambia ukweli, na hiyo ndio nilikuwa nataka useme ukweli.
But afande, si afadhali nimekuambia ukweli. Aha.
Sasa ukweli si ni kwamba wewe, ukweli ni kwamba
Mhm. Nimesema ukweli. Sio hata kama nikiwa nimekuambia ukweli, lazima tufuatane na wewe afande.
sasa ukweli ni ati wewe unauza watoto.
Mm. Mm.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hapa tunaongea kitu moja, ni kama sisi hatuna kazi ya kufanya, ni yako tu ndio tunafanya.
Mm. Mm.
Juu umekuwa mjeuri, unakuwa mtu unaongea vitu zako, itabidi sisi tuende station, wewe uende pale uandikishe statement pale, sababu sisi hatutashinda na wewe tu tunakaa hapa ni kama hatuna kazi ya kufanya.
Mhm.
Afande, hebu pendua gari tuende bana, hatuwezi potezea muda hapa hivyo.
Yes sir.
Lakini afande, kwani lazima tuende mbele?
Kwenda tutaenda kwa sababu wewe hutaki kuongea ukweli. Kwani tutashinda tunaongea? Sio umesema hukufanya chochote? Kama hukufanya chochote sasa si hukufanya wewe, tuende station. Tutajulia huko kama ulifanya ama hukufanya.
Afande, basi nitaongea ukweli.
Sababu imeonekana sisi utaongea ukweli gani yenye uongei?
Wacha tu nitaongea ukweli. Mi sitaki kuenda mbele. Tutaongea tu ukweli.
Tutaongea ukweli na umekataa sasa
But nipe time tu tuongee. Mi nataka kuongea tu na wewe. Please hapo nje. Chana huyu. Huyu ni msaliti huyu.
Hebu afande kidogo, tulia kidogo.
Anakuwa hivyo.
Eh, wewe na wewe pia hapana.
Siwezi kufa peke yangu. Azi.
Afande, hebu tulia tusikie anasema aje.
Eh, you too much.
Uko sure unataka kuniambia ama ni mchezo unataka?
Eh, nataka kukuambia ukweli wote afande.
Ongea ukweli kwa sababu usinidanganye ama usikuwe na nai.
Wote wote wote. Tuongee tu hapo nje. Mi siwezi ongea mbele ya kila mtu hapo.
Kwa hivyo kuna kitu unataka kuniambia.
Eh, kuna kitu nafaa kuambia hapo nje. Tuongee tusikizane hapo nje. Please.
Marcus, acha nifungue tu.
Sana uchunge hawa mama siwaamini.
Acha nifungue nisikie anataka kusema nini.
Yeah. Asante.
Madam,
Mhm. So mi afande nishachoka na hii kesi mingi mingi.
unajua wacha nikwambie, usione kama sisi tuna wajinga tukikuja hapa venye tumekuja.
Mhm. Mm.
Wewe kuwa tuna uhakika na kitu unataka kutuambia. Wacha kuongea maneno ni kama hujui kitu gani unazungumza.
Mm.
Hebu tusimame hapo.
Sasa mimi afande nitaongea ukweli juu mimi sitaki kuenda mbele. Sitaki kesi tu iniangukia hapa peke yangu. Juu si uko peke yangu.
Sasa hebu niulize, nataka uniambie ukweli.
Mm.
Simama hapa, hakuna haja tuende mbali.
Yeah. Okay.
Hebu niambie ukweli, ni nini inaendelea? Wewe ni ukweli gani unajua? Kwa sababu kama ni kila kitu mimi najua.
Ukweli yenye iko, yes, mi nimekuwa na biashara ya hiyo Nancy venye alikuwa amesema, nimekuwa tu na hiyo biashara ya watoto but sijahusika sana, ilikuwa tu kidogo. Sa nilikuwa na mtoto mmoja nilikuwa nimepeana kuna hiyo biashara, alafu na kuna mtoto mwingine wa pili, na huyu wa pili kuna mama mwenyewe nilikuwa nimemuuzia. Saa tukajadiliana ilikuwa 30K, mi nikule 20 au mwingine akule 10. So ule mama mtoto akule 15 na mimi nibaki na 5. So si unaona?
Kwa hivyo sasa kitu ya ukweli ni kwamba huyo madamu wako kwa gari mwenye tulishika ni uhakika kwamba kuna mtoto mwenye wewe umemuuzia, yeye akaenda akauza.
Mm. Mm. Eh, sasa afadhali tu niongee ukweli kuliko shinde ikiniuma.
Kwa hivyo kuna mtoto ulienda ukamuuzia.
Eh, kuna mtoto nilimuuzia. Eh,
Na ni watoto wangapi umemuuzia wewe kwa huyo madamu?
Wa kwanza nilimpea hakunilipa deni.
Mhm.
Sasa huyu wa pili ndio amenipea pesa.
Mm.
Na wa pili niko na mama yake bado.
Okay. Mm. Mm.
Mama yake ndio alinipea ule mtoto.
Eh. Sasa unasema huyo wa pili uko naye baada ama ushampea, umempeana?
Wa pili nishampeana.
Mm. Kwa hivyo watoto wenye wewe ulikuwa nao wote umepatia huyo mama wote.
Wote wawili nimeshapeana.
Mhm. Sasa na ukweli ingine zaidi ya hapo ni nini ingine unajua? Kwa sababu hii si unaona hawa watoto wengine naona kwa message inasemekana huko inaitwa aje huko Ukambani. Hawa watoto sita wenye naona hao ni wegani, na kuna wengine nimeona wawili wenye umeitisha Mwangi. Hao nao namna gani mambo yao?
Hiyo nayo ni stranded.
Mm.
Hiyo nayo haijanifikia kabisa. But mi niko sure na wale wawili.
Na si iko kwa simu yako? Mm. Kwa simu yako?
Hao wengine sita mi sijui.
Mm.
Maybe biashara sasa zitajileta.
Na siko kwa simu yako? Mm. Kwa simu yako ndio nimeona kuna hiyo biashara. Si hapo kwa simu yako nikiangalia sasa hii naona kuna watoto wangapi? Ninaona kuna hawa wangapi? Ninaona hawa wangapi hawa? Hawa si ni wawili nimeona hapa. Mm?
Afande si nisha admit wale wawili.
Ndio nakwambia.
Na kuna ingine bado. Mi sasa hii na hii ya wao sita mi sijui hiyo sana.
Sasa nikuulize hapa mahali, si unaona ndio hii message. Hii message yenye naandika ikisema at least kuna hawa watoto wenye mimi nimebaki nao sita na hawa wengine wamefanya nini? Hawa wengine wame either container ilihamishwa, hajui wewe hujui mambo ya hawa wengine, lakini wewe uko na hawa sita.
Aha.
Alafu hii message ya pili inaongelea kuhusu Mwangi, unaambia Mwangi kwamba ati uko na oda ya watoto wangapi?
But afande.
Wawili. Na unasema hata pesa si shida. Si tuongee ukweli, ni vizuri tuongee ukweli. Si simu ni yako na wewe ndio uko na simu.
Afande unajua mimi ni kweli yangu ndio hii nimeshakwambia. Watoto nilikuwa na wawili.
Na hawa wengine wenye ulikuwa umeoda Mwangi na
Mmoja niliuza, huyu mwingine bado. Sawa, mama yake ndiye alinipea.
Mhm.
Silikuwa mama yake mwenyewe ndiye alinipea.
Mhm.
Na bado huyo mama yake after kumlipa kaniambia bado ako na mimba. Nikampromise 150K. Sasa mwenye amebeba kwa mimba ndio tukaongea na yeye akaniambia tu tufanye biashara ya huyo. So mi hao wengine sita mi sijui.
Mm. Sasa wewe unaona tufanye namna gani?
Apart mi from Mwangi mi kuongea story yake mi sijui. Story zingine wananizidikishia.
Sasa wewe, sasa kitu ya maana ama kitu yenye iko, hawa wanasema nini, lakini kia ukweli ni wewe umehusika kwa hii biashara na wewe ni mmoja wa wale ambao wanauza watoto wa watu. Sio tukubaliana ni ukweli.
But afande, from that, hiyo kesi najua tu ni ngumu, sawa?
Sio ni ukweli unafanya? Mm? Ni ngumu, lakini si wewe ndio umeifanya kuwa ngumu.
So,
Sasa kama unauza watoto wenyewe, wewe unataka sisi tufanye namna gani? Si unaona umeuza watoto wenyewe na tumekufuata tumekupata. So ile kitu iko, wewe tutaenda na wewe station. Unaelewa? Wewe ndio fika pale, wewe ndio andikisha statement kila kitu.
Afande, mimi sasa kwenda, si nishakwambia kila kitu.
Unajua, wacha nikwambie, hatuwezi fanya.
Unajua mtu akiwa ameongea ukweli, hakuna ati kushinda ukishindilia nini.
Wewe ni suspect. Sikiza, wewe ni suspect. Suspect maana yake aidha umeongea uongo, umeongea ukweli, lakini cha ukweli ni kwamba wewe umeuza watoto, si ni kweli?
Lazima ufike huko.
So hakuna venye unaweza kuniambia na ushanielezea vizuri, ushauza wawili na kuna message inaonyesha hawa wengine sita na kuna wawili ulikuwa na order. Huwezi kuniambia sasa nikuacha hapa, mi niende station. Naenda kusema nini huko na nimekupata? Si wewe ndio nilikuwa nimekuja kutafuta. Tukitoka station na huyu tumetoka huko, hata wakubwa wanajua tumekuja kutafuta mtu huku. Although sikuwa nimejua jina yako ndio nimeambiwa unaitwa Mary, lakini wanajua kuna somebody ameendewa na ni wewe nimekupata. Sasa inakuwaje niseme ati nifike huko? Sasa unataka niende nifike huko niseme umeniambia ukweli, na hiyo ndio nilikuwa nataka useme ukweli.
But afande, si afadhali nimekuambia ukweli. Aha.
Sasa ukweli si ni kwamba wewe, ukweli ni kwamba
Nimesema ukweli. Sio hata kama nikiwa nimekuambia ukweli, lazima tufuatane na wewe afande.
sasa ukweli ni ati wewe unauza watoto, na kwa sababu ya kuuza watoto nimekushika, tunaenda station. Si hiyo ni kweli? So hakuna kitu ingine tunafaa kuzungumza hapa.
Si lazima tufuatane mpaka police station.
Si lazima ama ati si lazima. Lazima ni kwamba nimekushika, tunaenda na wewe station. Sina mambo ingine tunaweza zungumza zaidi hapo.
Afande, hata kama ni kitu kadogo afande.
Wewe lazima tuende. Mimi nakwambia ukweli, mimi siwezi kukula pesa.
Afande, si unajua watu wanaongea wanasikizana.
Kuongea ndio tunaongea sahi na kusikizana tunasikizana na wewe ati sasa umeniambia wewe unauza watoto na tumesikizana kwamba umekubali ukweli wewe unauza watoto. Sasa hawa watoto ndio tunataka tuende mpaka na wao wapi? Station. Tuende kumalizana na hiyo maneno huko. Hiyo ndio kitu tunaweza fanya.
Lakini afande, shwari.
Hakuna kitu tutafanya.
Na watoto wangu nitaachia nani?
Watoto hawezi kosa watu wa kuachia.
Shwari.
Kama wale wengine wenye mliiba na tumepata wengine wamewekwa mahali wako salama, hata wako watajua mahali watakaa.
Hapana.
Unaelewa?
Lakini afande unafaa unihurumie. Pia mimi ni single mother.
Ndio nakwambia
Nilikuwa still searching kutafuta.
ungehurumia hawa wengine. Unaona hawa wengine wenye mmeiba, pia wao wana watoto, wana mama zao na wazazi wao pia ndio wanawataka, unaelewa? So kama ungewahurumia wao ingekuwa vizuri hata na wao pia sasa hata wewe ungehurumia, lakini sasa juu wewe huna huruma, nani atakuhurumia?
Mimi nimehurumia watu.
Lakini sasa kama nilikuwa nataka pesa ningefanya nini?
Hujahurumia mtu.
Afande, ukitafuta pesa unahurumianga mtu.
Hujahurumia. Wewe haujahurumia mtu, ndio maana nakwambia lazima utaenda station.
Mimi nimehurumia watu.
Hiyo tu ndio kazi iko hapa. Hatutashinda tumeongea.
Lazima nifike huko. Mimi unajua sitaki kufika huko afande.
Alafu nikuulize, umenizungumzia ukaniambia kwamba kuna madamu huyo mwenye alikuwa amepeana mtoto. Huyu madamu mwenye alipeana mtoto huyu ako wapi?
Ai, naweza mpigia simu, niko na namba yake.
Ndio nauliza ako wapi sasa huyo madamu?
Maybe ako home.
Kwa hivyo yeye alikupatia watoto wawili.
Lakini si mbali apart from.
Yeye hauzi, yeye ni kukupatia.
Hajanipea mtoto wa pili bado, mtoto wa pili ndio tunategea akipata.
Kwa hivyo alikupatia mtoto mmoja. Na kwa huyo madamu si unasema ni watoto wawili umepeana, hao wengine ulitoa wapi?
Na huyo mwingine si nilikuwa nimepata connection.
Na sasa huyo tu amekupatia. Kwa hivyo huyu akikupatia huyu mtoto alikuwa anajua vizuri.
Akinipea aka kadogo, nilimwambia apate aka kadogo.
Akikupatia alikuwa anajua vizuri anauza mtoto.
Tuliongea biashara ya kuuza mtoto.
Na alikuwa mtoto wake anauza, si ni kweli?
Mtoto mwenye atazaa juu sahi ako mimba.
Lakini tayari ashakupea mmoja.
Nategea katoto. Ashanipea mmoja.
Kwa hivyo sasa ukimpigia simu unaweza mpata saa hizi.
Si ndio? Obvious.
Namba yako uko nayo off it? Andika hapo.
Nafanya ni kama nimesahau mbili.
Sasa si wewe umesema uko nayo off it, utafanya aje na wewe ndio unajua hiyo namba yake? Si wewe ndio unajua ama iko kwa hii simu? Umemsave hapa?
Hebu leta niangalie. Utanisaidia hiyo niangalie please.
Na usifute chochote hapa, tuko na wewe hapa.
Ya, sijafuta kitu yoyote.
Usijaribu kufuta neno yote, usijaribu kufuta kitu yote.
Tuko na wewe. Si kila kitu umeshaiona hapa. Eh? So kama kuna kitu nimevuta utajua tu.
Umeipata?
Ah, bado.
Usifute chochote, lakini uzuri hizo message nimeforward hapa.
Ah, hakuna kitu nafuta, hakuna kitu nafuta. Hey, nayo imekuwa ngumu. Iko hapa, acha nijaribu kama itaingia. Afande ni kama wamezima simu hawa.
Hiyo namba si uangalie vizuri, kwani hiyo namba huna? Si ungeleta upige na hii yangu kama una credit. Simesikia ni credit huna?
Imekataa. Imekataa, mi niko na credo imekataa. Naingia mteja.
Hebu tuandike hiyo namba hapa, tujaribu hapa.
Kusomea hiyo na
Leta tu usisome, leta tu hiyo namba. Ni hii yenye iko hapa juu ama ni gani?
ni hiyo iko hapo nje.
Hii ya kwanza umedial hii.
Eh.
Vile vile tunafanya sim replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya sim replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya sim replacement na tunafananisha namba. Karibu customer.
Karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakukaribia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya SIM replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya SIM replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya SIM replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya SIM replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya SIM replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya SIM replacement na tunafananisha namba.
Sasa unasikia?
Karibu customer.
Hmm?
Nini mbona nini zinachangacha kidogo?
Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya SIM replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya SIM replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100
Hivi uko sawa ama?
Ngoja kidogo nione. Nini inanichanganya? Sasa umesema ukimpigia simu saa hii atakuja?
Eh, ndakuja tu sahi sahi sahi.
Acha nione. Okay. Jua vile utaongea na yeye, nimeweka loudspeaker sawa, kama itaingia.
Sawa.
Hello.
Hello, mambo.
Oh, je?
Uko aje?
Niko poa.
Ni Mary, uko wapi?
Ah, ni Mary.
Mm.
Kwani uko na namba ingine?
Eh, natumia namba ingine saa hii.
Niko hapa hivi. Umeniaka sana ile story.
Na si ukuje base tuongee kidogo.
Base tena.
Yeah, ile base yetu.
Ah, sawa. Niko area.
Uko area, niko hapo base. Si ukamu hivyo?
Ungenirudishia kwa chenye tumalizane.
Hapana, wewe kama tuongee.
Sawa, juu siko mbali nipe like 3 minutes nikam.
Ah, sawa basi.
Sawa.
Ah.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show